Mambo vipi mtazamaji wa chaneli yako pendwa, habari za michezo na burudani, wasaa kupeana zile tipsi za kimichezo ambazo zimechukua nafasi katika yale masuala ya kikandanda ama zilizochukua ama zilizogonga vichwa vya habari katika yale masuala ya mpira ama masuala ya kandanda hapa Tanzania pamoja na mipaka ya nje ya nchi ya Tanzania. Basi nikukaribishe katika chaneli hii ya habari za michezo na burudani. Kama hujasubscribe basi nakuomba ingia gusa neno subscribe, na pembeni ya neno subscribe basi kuna kialama cha kengele, basi gusa hicho kialama cha kengele, utakuwa kwanza kupata habari zetu ambazo tutadondosha humu ndani katika chaneli yako pendwa ya habari za michezo na burudani. Hivyo nakusihi ingia gusa neno subscribe, yaani subscribe, na pembeni ya neno subscribe kuna kialama cha kengele, basi gusa hicho kialama cha kengele ili uwe wa kwanza kupata notification na habari zetu zote ambazo tutadondosha humu ndani katika chaneli yako pendwa hii ya habari za michezo na burudani. Kila siku, kila sana, kila dakika, basi sisi tunadondosha habari mpya humu ndani. Kama utasubscribe na kugusa kialama cha kengele, basi utakuwa wa kwanza kupata habari hizo. Ebana, kunako klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo leo wana mchezo wa kirafiki wa kimataifa dhidi ya Al Hilal ya pale nchini Sudani, mchezo ambao utachezwa mida ya saa 10 jioni hii leo pale katika dimba la KMC ambalo Simba wanatumia uwanja huo kama uwanja wao wa nyumbani. Huo mchezo wa kimataifa kirafiki basi ndio kipimo cha Simba kuelekea kuwafata Al Hilal ya Libya, Al Hilal Tripoli ya nchini Libya katika ile second stage ya kombe la shirikisho la vilabu barani Afrika. Hivyo Simba wakaona wafanye watafute mechi ya kimataifa ya kujipima nguvu ili waweze kuwafata hao Al Hilal Tripoli wakiwa wako vizuri kabisa. Basi kupitia kwa afisa habari wa kikosi cha Simba Sport Club Ahmed Ally amethibitisha kwa wachezaji ambao watawakosa katika mchezo wa leo dhidi ya Al Hilal ya Sudani, mchezo ambao utachezwa katika dimba la KMC ambalo dimba hilo Simba wanatumia kama uwanja wao wa nyumbani. Wachezaji ambao watakwenda kukosekana katika mchezo huo wa leo wa kimataifa dhidi ya Al Hilal kwa mujibu wa afisa habari wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Ahmed Ally amesema wachezaji takribani watatu watakwenda kuwakosa katika mchezo huu wa leo wa kimataifa wa kirafiki dhidi ya Al Hilal ya Sudani. Mchezaji wa kwanza atakosekana ni Ali Salim ambaye amekwenda kujiunga na kikosi cha Taifa Stars ambacho kinajiwinda kucheza na Ethiopia Septemba 4. Hivyo ni moja ya wachezaji hao watatu ambao atakosekana katika kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba. Mwingine ambaye atakosekana ni Edwin Balua, pia moja kati ya wachezaji ambao watakosekana pia katika mchezo huu wa leo dhidi ya Al Hilal ya Sudani kutokana na kuhitajika katika kikosi hicho cha timu ya taifa ya Tanzania ambao wanajiandaa kufuzu AFCON na watacheza mchezo dhidi ya Ethiopia, mchezo ambao watacheza Septemba 4 katika dimba la taifa. Kwa hiyo hao ndio wachezaji wale watatu, basi hao wawili Edwin Balua pamoja na Ali Salimu mlinda mlango, basi atakosekana katika mchezo wa leo dhidi ya Al Hilal ya nchini Sudani chini ya kocha Ibenge, mchezo ambao utachezwa katika dimba la KMC ambalo Simba wanatumia dimba hilo kama uwanja wao wa nyumbani. Mchezaji wa tatu ni Mohamed Hussein Zimbwe Junior, pia ni miongoni mwa wachezaji ambao watakosekana katika mchezo wa leo dhidi ya Al Hilal ya Sudani, mchezo wa kimataifa wa kirafiki ambao Simba Cheza leo katika uwanja wa KMC majira ya saa 10 jioni kwa ajili ya kujipima nguvu baada ya kukwea pipa sasa kuelekea kule nchini Libya kupambana na Al Hilal Tripoli ya Libya katika ile second stage ya ligi ama ya kombe la shirikisho michuano ya CAF. Kumbuka Simba msimu huu wanashiriki michuano ya CAF katika ngazi ya shirikisho, hivyo watacheza mchezo wao wa kirafiki leo dhidi ya Al Hilal kutoka kule nchini Sudani chini ya kocha Florent Ibenge. Hivyo kwa mujibu wa Ahmed Ally, basi hawa ndio wachezaji ambao watakosekana leo katika mchezo dhidi ya Al Hilal Sudan, akiwepo Mohamed Hussein Tshabalala, Ali Salim pamoja na Edwin Balua. Wachezaji watatu watakosekana katika mchezo wa leo dhidi ya Al Hilal ya Sudani. Kama hujasubscribe basi nakuomba ingia gusa neno subscribe, na pembeni ya neno subscribe kuna kialama cha kengele, basi gusa hicho kialama cha kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu ambazo tunadondosha humu ndani katika channel yako pendwa ya habari za michezo na burudani. Kama tu utakuwa umeingia umegusa neno subscribe, basi utakuwa wa kwanza kupata habari zetu moto moto ambazo tutadondosha humu ndani katika channel yako pendwa habari za michezo na burudani. Basi leo tulikuletea tips kutoka pale katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba juu ya ukosekanaji wa wachezaji watatu hii leo, akiwepo Edwin Balua, Mohamed Hussein Tshabalala pamoja na Ali Salim mlinda mlango huyo leo atakosekana katika mchezo wa kimataifa wa kirafiki dhidi ya Al Hilal ya Sudani, mchezo ambao utachezwa katika dimba la KMC ambalo dimba hilo Simba wanalitumia kama uwanja wao wa nyumbani. Basi nakusihi ingia gusa neno subscribe, na pembeni ya neno subscribe kuna kialama cha kengele, basi gusa hicho kialama cha kengele ili usipitwe na habari zetu moto moto za kimichezo kila siku, kila saa na kila dakika. Basi sisi tunadondosha habari moto moto humu ndani ili zisikupite hizo habari za michezo. Basi subscribe, ingia gusa neno subscribe, na pembeni ya neno subscribe kuna kialama cha kengele, basi gusa hicho kialama cha kengele ambayo notification itakupa taarifa zetu zote ambazo tutadondosha humu ndani katika channel ya habari za michezo na burudani kila siku, kila saa na kila dakika. Basi ni kusihi tuendelee kutufuatilia na endelea kutufuatilia kwa habari moto moto za kimichezo. Leo tulikuwa na tipsi ya kukosekana kwa wachezaji watatu wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba katika mchezo wa kirafiki dhidi ya Al Hilal ya Sudani ambao ni Mohamed Hussein Tshabalala, Edwin Balua pamoja na Ali Salim. Hii imethibitishwa na afisa habari wa klabu ya Simba Ahmed Ally alipozungumza na waandishi wa habari ama alipotoa ripoti kuelekea mchezo wa leo dhidi ya Al Hilal ya Sudani, mchezo ambao utachezwa katika dimba la KMC ambalo Simba wanatumia dimba hilo kama uwanja wao wa nyumbani majira ya saa 10 za jioni. Basi endelea kuwa nasi pia, tunashukuru kwa kuendelea kutufuatilia na kusihi tu gusa neno subscribe, yani subscribe, na pembeni neno subscribe na kialama cha kengele, basi gusa hicho kialama cha kengele ili usipitwe na habari zetu moto moto za kimichezo.